Ni mwaka sasa umetimia tangu rapper Pop Smoke atotoke duniani. Ilikuwa ni Februari 19 mwaka jana, ambapo aliuawa na wavamizi waliovamia nyumbani kwake huko LA nchini Marekani. Aliuawa akiwa na umri wa miaka 20 na alikuwa ameanza kupata umaarufu kupitia muziki wake tangu mwaka 2018, ambapo hapo ndipo alikuwa ametoboa kwenye game hadi umauti unamkuta. Baada ya tukio hilo, watu wanne walikamatwa kwa kuhusishwa na Corey Walker, mshtukiwa namba 1, alipandishwa mahakamani Mei 6 wiki hii, na mengine kuibuka baada ya shahidi namba 1 aitwaye Christian Carrasco kuelezea tukio zima lilivyokuwa kupitia ushuhuda aliotoa mwanadada aliyekuwa na marehemu Pop Smoke siku ambayo shambulizi lilifanyika. Alisema kuwa watu watatu waliokuwa wamevalia vinyago walivamia kwenye mansion ambayo alikuwa amepanga Pop Smoke huko Los Angeles mida ya saa 10, na kwa wakati huo rapa huyo alikuwa bafuni akioga, na walipoingia chumbani kwake wavamizi hao, mmoja wao alimwekea bastora mwanadada aliyekuwa kwenye kitanda cha Pop Smoke na alidaiwa kuwa ni mpenzi wake, ambapo aliamrishwa kukaa kimya, vinginevyo angeuawa. Baada ya hapo wavamizi wengine wawili wakielekea bafuni alipokuwa Pop Smoke, na sekunde chache mwanadada yule alisikia mtafaruku, kisha akamsikia rapa huyo akifungua mlango na kukimbia kushuka chini kutoka kwenye gorofa, na hapo akasikia mlio wa kwanza wa risasi na Pop Smoke akaanguka chini. Lakini alipotaka kujaribu kuamka ili akimbie, mwanadada yule alisikia milio mingine miwili ya risasi, na hata mara baada ya kufanya shambulizi hilo wavamizi hao walianza kumpiga na kumkanyaga vibaya sana Pop Smoke, na alipomkimbilia baada ya wavamizi hao kuondoka huku wakiwa wameiba saa ya dhahabu iliyokuwa ikimilikiwa na Pop Smoke, alimkuta yupo chini, hali yake ikiwa ni mbaya sana, huku akivuja damu nyingi, na hapo alitafuta msaada wa kuita maskari. Corey Walker ambaye ndiye mshtukiwa namba 1 aliyedaiwa kuhusika kwenye shambulizi hilo aliyakana mashtaka hayo kwa kusema kuwa yeye alitumika kama dereva tu, huku shahidi mwingine ukieleza kuwa aliyesababisha mauaji ya Pop Smoke ana umri wa miaka 15 na kuwa ilimpelekea kufyatua risasi baada ya kumuuliza rapa huyo ni wapi alipohifadhi vitu vya thamani na kugoma kuwapa ushirikiano, na kuishia hapo akaamua kutaka kujihami. Ushahidi huo unasema kuwa saa ya thamani iliyoibiwa iliuzwa kwa dola 2000 sawa na milioni 4.6 za Kitanzania. Kesi hii itaendelea tena Juni 3 kujua hatima ya wahusika wa tukio hili, na ukumbuke uongozi wa marehemu Pop Smoke Victor Victor Worldwide umesema kuwa album ya rapa huyo ipo tayari na muda wote itaachiwa. Itakuwa ni posthumous album ya pili kwa rapa Pop Smoke baada ya Shoot for the Stars, Aim for the Moon. Hii hapa ni SNS, mimi ni J-Man.